And that is the most important thing.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema hataruhusu shinikizo la kisiasa kumtatiza katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, akisisitiza kuwa kipaumbele chake ni kuwahudumia wakazi wa kaunti hiyo. Akizungumza mjini Juja, Wamatangi alisema amekabiliwa na changamoto mbalimbali za kisiasa ikiwemo kufungiwa kwa akaunti zake za benki na mashambulizi ya kisiasa, lakini hatayumbishwa katika kutekeleza wajibu wake. Aidha, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kiambu na mwakilishi wadi wa Kalimoni Godfrey Musheke alipinga wito wa kugawanywa kwa kaunti ya Kiambu, akisema wanaunga mkono hawana ajenda ya maendeleo na wanaopotosha wananchi badala ya kuwasilisha suluhisho kwa matatizo yanayowakabili.
Sasa nimewambia hii barabara bado. Nimekuja ndio tuweke hii mataa leo. Nataka nipambane na hii barabara, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nikuje niichape lami alafu niwapangie mambo hapa hapa. Mnaona hii kakiwanja hapa? Hii kakiwanja nataka tutakaunda ikue bus stop moja ya ile mzuri. Tutoe jam. Nikiweka bus stop hapa ni wajengee tu maduka tuzuri, duka hapa ya wasichana, ya wajamaa, ya wazee, ya wamama, yote hapa tusalama na maduka. Zile mnaona ninajenga modern stalls. Alafu sasa hii Juja ikuwe Juja sawa sawa. Ni turadie wega. Si tunaenda vizuri? Yes, hiyo ndio tunafanya. Lazima tuhakikishe kwamba kazi tumefanya. Hapa ukiangalia hii kazi ya barabara sasa ndio nimeanza. Mbeleni nilikuwa kwa shule, nilikuwa kwa hospitali, sasa nimeanza kazi ya barabara. Barabara hizi nitachapa tukifika Disemba, nyinyi mtaniambia vile mtaona hii. Saa hizi vile mnaona tunafungua hii tayari tingatinga ziko hapo Mung'etho, tunatengeneza hiyo barabara, ni kumaliza tunamaliza. Kutoka hapo tuteremke tena huko chini huko Murera na tuende Witeithie na mambo yetu iende sawa sawa.
Tulikuwa na jam hapa yenye ilikuwa inashika watu wetu zaidi ya masaa 2. Gavana akakuja, tukazunguka hapa, tukasema hapa lazima kukuwe na barabara. Kunayo hakuna barabara? Tunayo hatuna? Kisha angalieni hii Juja yetu, ilikuwa sehemu ya giza. Juja saa hizi kila pahali ukitembea unaona ni mambo ya mulika mwizi za sora. Gavana amefanya kazi, hajafanya?
Miezi kadhaa iliyopita, hospitali ya kaunti ndogo